Bwana asifiwe sana, tunawakaribisha sana. Niko hapa na my son Munyoki, na my son Munyoki ameokoka na nashukuru Mungu kwa sababu nimempokea leo. Ametoka Qatar, huko ndio anafanya kazi, but ako na history na ako na testimony ya mahali Mungu amemtoa, na ningetaka labda kama kijana usikize hii testimony because the end of the day ita transform your life. Karibu sana Munyoki.
Asante pasi.
Uko aje?
Niko poa.
Uko fiti?
Niko safi.
Habari ya job by the way.
Niko poa.
So Munyoki, kuna mtu hapa hivi tunaongelesha sahi, kuna kijana tunaongelesha hapa, na unajua sahi mavijana wamekuwa na mapressures kwa life, na saa zingine wanajiinvolve na drugs na wanajiinvolve na crime.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Sijui ungeadvise aje vijana kwanza hapo before tuanze testimony.
Tunaweza sema vijana ni washikilie God na wasikie neno la Mungu juu bila guidance ya God pia hawezi kuwa straightforward.
Yes. Yes.
Juu watu wengi wanakuwa straightforward, lazima kwanza wanyenyekee kwa Mungu, ndio Mungu sasa awa guide in their new life na venye wanaweza fanya good things.
Yes. Mm. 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 Mm.
Unajua mavijana wengi wanaonanga crime ni kama inaweza wapei, but crime itawarudisha nyuma na irudishe pia familia zao nyuma.
Yes. Mm. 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 Mhm. Mm.
So kitu tunaweza wa advise, crime haipay, na ukishajua Mungu, Mungu atawaguide venye life yao itaenda to the next step, na crime haiwezi saidia mtu yoyote.
Mm. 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 Yeah. Ungeambiaje vijana kuhusu kujituma? Eh?
Mtu akipata job, tunaambia vijana, mtu akipata job yoyote asichague job juu lazima pia uanzie mahali.
Mm. Mm.
Kama ni mahali unafanya kwa car wash, fanya hiyo kazi kama umejitolea.
Mm. Yes.
Juu bado hapo ni kama bado uko course.
Mm.
Unaweza kuwa unafanyia hapo hiyo kazi car wash, kumbe God anakutrain.
Mm.
Maybe unaweza patana na kampuni kubwa yenye inataka kwa ya more people.
Mm.
Unapata bado kuna experience hiyo car wash, ama una experience ya kufanya kazi kwa mkahawa, ama una experience ya kupika chai, kahawa, kitu kama hizo.
Mm. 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 Mm.
So usidharau mahali uko.
Yes.
Juu kitu mimi nimesha realize kwa hii life, kazi yoyote yenye mahali unaanzia ina sababu.
Mm. Yes. Mm.
Ndio huwezi anzia juu, lazima tu uanzie tu pia chini. Juu pia mimi nilianzianga kwa pikipiki, nika trust God, akanibadilishia hadi nikapata job.
That's right. Yes. Mm. That's good. Na hiyo ni nzuri sana. So the other thing ni labda Munyoki, kuna mtu anakuona uko na glory, umebarikiwa.
Amen.
Kuna mtu anakuona pale juu umebariki, nje umebarikiwa, uko na glory, lakini hawajui mahali ulianzia.
Yeah.
Maybe unaweza share your testimony vile ulikam na vile ulikuja ukabadilika na vile leo hata unajifanyia kazi yako. Ndio kuna kijana pale nataka uencourage.
So venye mimi naweza sema crime, mimi nilianza crime na kukaa mtaa.
Hebu tuanzie, ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa Macha, but after kuzaliwa Macha, wazazi wangu wakakosana.
Yes. Mm. Mhm.
So my mama akakuja Nairobi kutafuta job. So yeye akaanza kazi na kufanya Kenya Charity, akafanya fanya kazi Kenya Charity.
Mm. Mm.
Pia kazi moja ya Kenya Charity iliisha, akaanza kufanya kazi Mathare pale kuna hoteli fulani inaitwa Bonest.
Mm. Mm.
Maybe kuna watu wa Mathare wanaijua pale Mathare area 10, area 3, Mathare area 3.
Mm. Yes. Mm. Mhm.
Akaanza kufanya kazi hapo Mathare karibu na hiyo GSU hapo, karibu na drive-in. Akafanya fanya hapo kazi sana, alikuwa anatulea hivyo. Sasa tukakuja kuishi Kariobangi. Kariobangi tumeishi over 25 years.
Wow.
Tangu tukuje Nairobi hatujaitoka Kariobangi.
Miaka mingi hiyo. Mm.
So sisi tumelelewa Kariobangi, tukakulia Kariobangi hadi sasa hivi venye tukakuwa hivi. So sababu vile niko pale Kariobangi, ndio sasa nilikuwa nikiona crime venye inafanyangwa, unatumwa na mtu anakuambia kuleta ile kitu, lakini unajua unafanya crime. Anakuambia unaleta ile kitu, unaenda unakuja nayo. Sasa ikafika mpaka mahali tukaanza kubebeshwa michuma, ma bullets.
Mm.
Juu hapo kwetu kulikuwa na group ilikuwa inajiita Digital hapo. Hapo tu nje kwetu kulikuwa na vijana walikuwa wenye walikuwa wakubwa wetu.
Mm.
Hao sasa ndio walikuwa waizi, sasa ndio walikuwa ma role model wetu. Sasa ndio walituingiza kwa crime. Juu tulikuwa tunaona venye anafanya crime, zile vitu wanafanya zina tu encourage tuone ndio lifestyle. So sisi tulijipata tumeingia kwa crime through hao. Sasa walikuwa wanatutuma wanatuambia ndio nileta ile kitu hivyo mpaka tuka join crime. Tukapata sasa tuko kwa crime, unabeba gun yako. So my first gun kupata ilikuwa very funny. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaishi hapo tu Kariobangi, hiyo side ya Darfur. His brother aliuliwangwa. So after his brother kuuliwa, huyo kijana na bado nilidhani nilikuwa class 7. Huyo kijana kuuliwa, brother yake akabaki na gun yake. So juu kulikuwa na wale marafiki walikuwa brother yake walikuwa wakubwa wetu, huyu kijana wa brother yake, sasa kijana alikuwa tunasoma na yeye.
Lakini sasa vile mimi vile free education ilikuja, sasa mimi nikajoin driving. So kijana tukamwacha bado akisoma shule private hapo tu Kariobangi hapo. So venye brother yake alikufa, wale mabrothers wale vijana walikuwa wanaibanga na mabrothers wake wakaanza kutafuta ile gun yenye ili brother yake juu alikuwa na gun tatu na aliganiwa down na gun mbili, sasa iko imebakia gun moja. Wakaanza kutafuta ile gun yenye ilikuwa imebakia kwa kile kijana. Sasa yule kijana alikuwa anaogopa ama vijana wasipate hii gun, ndio after kutoka mazishi ndio walianza kuifuatilia. Huyu kijana akaniletea hiyo gun nimwekee. Sasa hakunipatia nikafanya nao crime, alinipatia nimwekee. Juu ma brothers wake ama marafiki wa brothers wake wanaifuatilia sana. So mwenye alinipatia nimwekee, nikaenda nao shule. Kwenda nao shule, juu singewacha home, juu najua madhe ni mtu alikuwa anafagia kila mahali. So nilikuwa naogopa ni kama madhe anaweza ipata. So nilikuwa nikiweka kwa bag. Naenda nayo shule, saa zingine hata inalala kwa locker, ililala kwa locker like 2 weeks. Nikienda tu shule juu nilikuwa nimeweka kwa locker yangu, unajua watu walikuwa na locker alafu alikuwa anafunga na kifuli. So one day prefect aliona mwenye alikuwa anasimamia class. Kuiona akashtuka, lakini hakusema. Juu siku hiyo kulikuwa na kichwa mwanafunzi mmoja kwa amepata kitu kama set nikidhani geometrical set. Sasa ikakuwa research inafanywa. So yule kijana akifanya search, mwalimu alikuwa amesimamia akasimamia prefect search. So kijana mwenye alikuja kwa locker yangu aliona hiyo gun. But hakuitoa ama akamwambia mwalimu. So juu ya fear nikaitoa huko kwa shule. Nikaweka kwa bag jioni mwenye tukienda home, nikaenda nayo home. Ule kijana mwenye juu wale vijana alikuwa ameacha kumpressure pressure, nikamrudishia. So after time akaanza kuniambia, "Hey, ni aje sasa kuna hii gun, tunaweza enda tutafuta hata mtu mmoja hapa tumshike nini nini." Sasa hivi ndio nilijipata nimeshaingilia crime. Juu sasa tuliendanga tukaanza kujonga tu mtu hivyo, ukijana hata hiyo gun iko na mabullet, unatishia tu mtu unachukua hivyo. So venye tu tuliendelea hivyo sasa ndio nika join group ya Korogocho. Sasa venye ule kijana rafiki ya brother yangu mwenye walipatana, sasa aliniintroduce kwa ile gang ya Korogocho. Juu alikuwa anachezanga ball Korogocho na brother yangu. So venye sana nilimaliza 8, nikakuwa sasa siwezi enda form 1. Juu mamangu hana uwezo. Na tumemaliza shule vijana sisi sasa mimi nilimaliza na brother yangu mdogo. Juu mimi nili repeat. Juu sikuwa juu madhali niambia juu sasa hatuna fees. Repeat 7. Sasa ukikuja kwenda 8 at least tutakuwa tumejipanga panga.
Yes.
Lakini sababu venye tulimaliza 8 tulimaliza na brother yangu ule mdogo. Last born. So venye tulimaliza shule pamoja ikakuwa ana dola hata fee. Sikabaki sasa tunakanga tu home idling. Sana nilimeet na huyu kijana rafiki yangu sasa Kenya njo. Sasa alikuwa anacheza ball na bro yangu. Sasa akaniintroduce kwa ile group ya Korogocho. Sasa ile group ya Korogocho sasa ndio ilikuwa inajiita 11 Star. Sasa bado tukaanza kufanya crime huko Koch, tukaanza kufanya mitaa zingine za huko mbalimbali, Huruma, wapi, surrounding area. Yaani mahali popote tunasikia kuna mtu ako na pesa, TV, kuiba TV kwa watu, kuiba hizi ma home theaters. Sivyo crime ikaenda tu hivyo sasa nikajipata nikiwa sugu na sikuwa najua kama sikuwa yani nilikuwa nikifanya kama mzaha.
Sorry.
But
Sorry.
at the end nilipata nikiwa jambazi sugu. Juu kuna story ilitokea kwa TV inajiita Kariobangi House of Terror.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa
Na hiyo ilikuwa mbaya sana Korogocho.
tulikuwa Kariobangi Korogocho.
Korogocho na Kariobangi. Hiyo ilikuwa group ya kuogopewa sana.
Yeah. Sasa tulikuwa tumeinvolviwa kwa hiyo group, tunaonyeshwa sisi ndio tulikuwa tunafanya crime huko nini nini. Na ilikuwa ni uongo, ilikuwa ni sisi tulikuwa tunafanya crime, shooting nini.
Yes.
Yaani tulikuwa tunafanya crime, every crime, carjacking.
Yes.
Na hiyo ilikuwa inaitwa mtupo. Mnaenda mna jack gari kama matatu kama Nissan, mnaleta mpaka huko chini, mnatokea huko Karibu, hiyo nini ya Kariobangi House of Terror. Sasa hii ni hospitali kubwa sana imetengenezwa hapo. Hapo Nyayo Road. Ndio tulikuwa tunaingilia, ilikuwa escape route yote, tukifika hapo tunasimamisha gari hapo, tunaingia nao, tunaingia Korogocho hivi, tukiingia Korogocho kuna mtu anaweza tufuata. So tukaendelea kufanya crime hivyo, sasa tukaanza kufanya crime zenye zimepangwa. Zinaitangwa job yenye imepangwa ile, nakuja nakwambia huyu ako na hii na hii na hii na ako na do. So ukienda pale ubahatishi, uko shule mtu ako na hiyo pesa.
Yeah. Ako na pesa.
So hivi tukaanza kufanya zile Italian job, zile zimepangwa, kazi imepangwa, ule mtu ako na, kuna informer anakuja anatuambia ule mtu ako na kitu fulani na fulani na fulani, ama ako na pesa fulani. So tunamkuta. Sometimes zile kwa hizo makazi tunaenda tunanyang'anyana kwa maduka hizi ma supermarket.
Kuna siku moja tulishangaa, tulibanga supermarket tatu one day. Tunatoka hapa tunaingia hapa, tunatoka hapa, na sisi supermarket dogo ni supermarket kubwa. Juu siku hiyo tulikuwa armed like five guys. Vijana watano wako armed, kila mtu ako na AK, tulikuwa na G3, AK47 na pistols. So kila mtu alikuwa armed. Sasa tulikuwa tunaogopa kitu yoyote. Tunachukua hapa, tunaona hapa tumechukua kitu kidogo, labda umepata labda ka 300,000 ama 400,000, tunasema hiyo ni kidogo, tuende pale pengine. Tunaingia tena hapo, tunapata, ah, hapa ni pesa kidogo, tuingieni pale. So unapata mnataka pesa mingi, lakini hiyo pesa mkishaishika nayo haikai. Si pesa tu unaweza fikiria, unaweza mentality yako imekuambia nataka kwenda kujenga ama nataka kwenda kununua kitu fulani ama nataka kwenda kununua gari, but ile pesa ikishika, ukishika tu hivi, akili inageuka juu ni ya crime. Unapata kila kitu unafanya maana nayo, unakula, unapata, ah, imeisha tena, umelipa nyumba sijui miezi 3 nini. Ukikaa unaona, pesa yangu imeisha tena tena, ndio unarudi kuiba tu tena. Yani nilikuwa cycle, crime, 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 yani mpaka ikafika mahali niko na marafiki wangu tunaenda, huyu leo anarudi, huyu wa kesho. Tulikuwa over 40 guys, 40 young men. Tulikuwa 18, 17, 22. Yani yule mwenye alikuwa old sana ni kama alikuwa 25. Saa over 38 wote waliguniwa down, kabaki only two of us.
Premature death.
Yeah.
So your turning point ilikujia wapi when sasa uliona nafaa kuacha crime na ndio sasa ukuje uni meet? Ni nini ilikufanya ufeel sasa nataka kuacha crime?
Kitu nilipush niache crime ni venye niliona mabeshte zangu wanauliwa all the time. Nilikuwa nimesha kuja hapo kwa church yako feeding nini, nasikia you are preaching, nasikia pia ulikuwa dingo.
Yes, feeding program.
Na pia stories zilikuwa zinaenea huko kwa mara mingi kwa TV na kuona kwa ikati nasikia stories zako.
Citizen, MTN, Family,
Citizen, Family, na kusikiza sasa naona huyu jamaa kama alikuwa dingo na alibadilika, naona maisha yake imeendelea tu kama kawaida. Mbona pia mimi nisijaribu kuchange maisha yangu nitoke kwa crime? Ndio haikuwa easy, haikuwa decision unaweza imake ati sahi ati nataka kuchange, juu pia haikuwa rahisi. Na nimetafutwa na watu, natafutwa na makarao, niko na maadui. Yani saa zote nashindanga niko armed, sina amani. Saa yote unashinda tu, yani ukiangalia angalia unaona hata ukiona mtu yoyote unashinda huyu mtu mbona ananiangalia vibaya, hata mtu akikuangalia na uzuri unaona mbona ananiangalia vibaya, ananiangalia hivyo. Yani unakuwa na ile yani uko suspicious all the time, yani uko unafikiria huyu mtu anataka labda kunishika ama ananijua ama anataka kunipeana. Sasa ndo zilikuwa mentality tulikuwa nazo hiyo time. But kitu sasa ikakuja ikafika mahali kitu ikanipush nibadilike, ni ile nikaona hii crime imemaliza watu wengi sana, marafiki wangu. God akaniambia enda kwa Pastor Steve. Kitu kingine ananiambia hapana. Pastor Steve anaweza nipatiana ama anaweza niacha kwa raha. Unajua kuna mwenye mtu anaweza kufanya na kusaidia.
Ulikuwa 50-50.
Alafu akuache sasa huko kwa mtandao, alafu mimi niko na ngori mingi.
Ni ukweli.
Unajua sasa hapa mimi Pastor Steve akiniachilia mimi nimeisha. Alafu ile means nilikuwa napata nayo do tayari umeshaiachilia. Unaona? Sasa ile kitu ilikuwa inanipatia, nilikuwa inanifanya nikuwe worried. But God akanipush, akanipatia courage. Akaniambia, nikasikia tu Mungu ameniambia tu niko na wewe. Na nikajiambia ile will ya God atataka hii ndio nitafuata.
Wow. Amen.
Unaona? Sasa mimi sikufollow ati kitu kingine, nilifollow ile will ya God, ile venye Mungu ataamua.
Ya Mungu,
Juu siwezi badilisha will ya God.
Bas.
Hivi ndio itakuwa. So venye mimi nilikuja hapa kwa church, nikaona ni kitu poa. Pia niko na spiritual guidance ile ya church na ni guide nini. Pia niko na mtu anaweza niambia, anaweza nikosoa, ananiambia yeye hapo usiende hivi, enda hivi. So niko nikinidiwa role model sana. Na so niko na tu unaweza fit kwa hiyo role model. So hiyo kitu tulikuwa tunaona venye una push your word nini, venye unatupreachia, ilikuwa inanitouch. So ndo nikaamua one day wacha tu nibadilike na ni change my life. So ndio maana nikakuja na ile G3 Revival, nikakuja kwa G3 Revival kwa church yako. Na tukaongea mara ya kwanza, but tukaniambia sasa haiwezekani. Lazima tuongee na authority nini, tujue venye tutapanga hadi ureform venye hakuna mtu atakufuata. Uliniambianga hivyo, ureform venye kama utakuwa umereform, kama utakuwa umeamua kureform, ukibadilika ikue umebadilika once and for all, na hakuna mtu atakufuata ati huyu jamaa alikuwa dingo ama nini ama amefanya.
Juu lazima ninge communicate na government nini nini. Yeah.
So yeah, so na nikakuja nikakupatia J3 rifle na kutoka hapo ukanisupport, ukanipatia pikipiki, ulikuwa unanilipia house rent, na hizo zote nashukuru. Juu pia ni kasi God kukuguza pia mtu kufanya vitu kama hizo na mtu ako na family na pia uko na mambo zako pia unaendelesha, sio easy thing. Juu kila kitu nasema tu ni God pia alikutumia, juu bila God kila kitu haiwezekani. So na thank God juu pia alikuguza ukanisupport through hiyo kunilipia house rent, kunisupport na pikipiki mpaka ile siku nikasimama nikapata job yenye inaweza nisimamia kimaisha.
Yes. Tumepreach sana by the way, ma university wapi, kwa mitaa, tume reach out so many people, Darfur, maball tumechezesha na so many young people, hadi kijana
Unaona, yeah. Tumechezesha mpaka kijana akajamaa akakarudisha, akareform, akarudisha gun.
ya ule kijana uliconvince akaokoka akarudisha pistol.
Akaokoka
Sasa tuambie about the job. Job inakupeleka wapi na unaifanyia wapi?
Job iko poa.
Mm.
Mi nilimalizia it, but God amenipatanisha na so many people, people watakuwa rich people, watakuwa na do, yeah, na wakanionyesha pia lifestyle venye mtu anafaa kuishi akiwa na pesa mingi na vitu unafaa kufanya na vitu hufai kufanya.
Mm. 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 Mm.
Yeah, pia nimelearn vitu mingi na pia nikalearn pia pesa si kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Ukipata pia hii pesa unafaa pia unakumbuka Mungu.
Mm.
Yeah.
Wow, that's good. And I think hii yote pia ilifanyika juu ulikuwa una respond the word of God. I remember when nilikuwa na teach na waambia chukueni passport, na unaona wewe ukatake that step ukachukua passport, na unaona Mungu sasa amekupea kazi, na we thank God for you.
Yeah, nikachukua, yeah.
That is my prayer. Nikiangalia how you came from the life of crime, the way umekuja umechange, the way tume team up together, tumepreachia watu Kariobangi, Korogocho, universities, yeah?
Yeah.
Na tumeona so many people wakitransform through your testimony. So I thank God for that. Na ninakucelebrate sana Munyoki.
Yeah, thank you, Dad.
Na I want to tell you, you are the way you are by the grace of God. Ni grace za Mungu zimekufanya uwe hivyo, na ni grace itakusaidia bado kuendelea.
Yeah. Amen. Amen.
Na by the way, unge encourage aje wale vijana uogopa kwenda church? Unaweza waambia the benefit ambazo mtu anaweza pata kwa church?
Kwa church kitu kwanza, benefit ya kwanza, utakuwa umejiweka karibu na Mungu.
Mm. Yes, amen.
Ukishajiweka karibu na Mungu, hakuna kitu yako utajaribu kufanya itaenda vibaya.
Mm. Mm.
Na crime haiwezi kusaidia ama ukiwa na hiyo gun tu yani itamaliza life yako.
Mm. Mm.
Kwa hivyo church, ukiwa kwa church ndio utafute, si church zote ni poa na si church zote ni mbaya.
Mm. Mm. Aha, kuna zile nzuri nyingi.
Kuna zile zuri, hata zaidi ya zuri.
Mm.
Kuna zenye ziko na mambo yake na kuna zenye zina follow.
Mm. Mm.
Hata Biblia imesema yenyewe kuna wenye wataniita Mungu, wataniita Mungu Mungu, lakini mimi sasa siwajui.
Mm. Yeah, prophets. Yeah. Mm. That's right.
So kuna wale lile kanisa Mungu si mapasta wote ni mapasta.
Mm. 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 Mm.
Kuna wale tu ordained by God na kuna wale watakuguide.
Mm. Mm.
Mungu mwenyewe utabukimuomba mwambie tu nipeleke kile kanisa, unaona ndagrow na ndakuwa under you, atakupeleka direct mpaka kwa hiyo kanisa.
Mm. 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 Mm.
Juu pia mimi nilipray hivyo na Mungu alinileta kwa Pastor Steve. Na Pastor Steve nimeona ni mtu pastor ako na integrity, ni pastor mambo yake anaifanya, mambo inaeleweka.
Mm. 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 Mm.
Ni mtu yani anajua Mungu, ni mtu yani anakuforce ujue the world of God.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio kitu important.
Mm.
Yeah.
Amen. So Munyoki, I'm so proud for you.